Nje ya jengo la Nyangumi hapa Maruhubi, humu ndani mmefanyika kikao cha utambulishaji wa mradi wa kuhifadhi viumbe hai wanaopatikana baharini. Ndani ya kikao hichi kimehudhuriwa na wataalamu mbalimbali wakizungumza namna bora ya kuweza kulinda viumbe hawa tangu wanapoanza kutotolewa hadi wanapoanza maisha yao mapya. Mimi ni Wasia Hamisi, nikusihi tu uendelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Ndugu washiriki, nadhani tunaelewa Tanzania imeridhia mkataba wa kuhifadhi na kulinda migratory species, na maandiko mengi yanasema uhifadhi wa sheria za kuhifadhi kasa na wanyama wengine wanaotembea umekuwa mgumu, na sheria zake zimekuwa ngumu kutekelezwa kwa sababu ya nature ya viumbe vyenyewe, kwa sababu ni viumbe ambavyo vinahamahama. Kwa sababu unaweza ukajiwekea sheria leo hapa Zanzibar, lakini hawa kasa ni viumbe vinavyohama, migratory species. Kwa hiyo wanapokwenda kwengine ambako hawako strict, inakuwa ni sawa sawa na zero. Kwa ndio maana uhifadhi wake umekuwa mgumu. Ndio maana pia tukawa kama nchi, kukawa kuna makubaliano ya nchi za Indian Ocean, lakini pia nchi za Far East iliingia MOU kuhifadhi, kwa sababu ili tufanikiwe kila nchi iweze kuhifadhi, kwa sababu kasa hawa leo anaweza kuwekwa hapa, kesho anaweza akawekwa Afrika Kusini. Kwa hiyo wako too mobile, wanahamahama sana. Kwa hiyo uhifadhi unahitaji tunasema joint efforts. Ndio maana pia wenzetu wa NPRU au Tanzania Mainland wakaona kuna haja pia ya kukutana na sisi ili tukaweka nguvu kwa pamoja katika country level, tukaona ni jinsi gani tunaweza tukawa na huo mpango ambao utasaidia efforts zetu katika kufikia lengo la uhifadhi wa wanyama hawa muhimu sana katika uchumi wetu.
Intergovernment, non-binding intergovernment agreement ambayo ina lengo la kuhifadhi, kusimamia na kurudisha na kurecover hali ya kasa na mazingira yake kama ilivyokuwa zamani. Na makubaliano haya yako chini ya mwamvuli ambao ameutaja Mr. Komakoma ambao CMS, Convention for Migratory Species, mkataba kwa wanyama wanaohamahama. Huu mkataba jamani, hauko tu baharini, uko hadi nchi kavu. Kama ukienda kule mbuga za Serengeti utakuta kuna wale wildebeest wanatoka Tanzania wanaenda Kenya, eh? Kuna ndege wanahama kutoka continent kwenda continent. Kuna viumbe kama kasa wanahama, na wanashirika waliosaini mkataba ni mataifa ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau katika masuala ya kasa. Inaweza kawa ni nchi hiyo ni eneo la malisho ya kasa, au inaweza kawa ni corridor, kasa wanapita, si ni migratory, wanapita tu au wanakuja kutaga. Kwa hiyo haya makubaliano ya IOC ambayo Memorandum of Understanding on Conservation and Management of Marine Turtles and their Habitat of the Indian Ocean and Southeast Africa, Southeast Asia, ni kama anaweza kusema ni mfumo ambao kupitia huo mfumo washikadau wa nchi zilizopo katika Indian Ocean na Southeast Region na nchi ambazo zinahusika wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanahifadhi idadi ya kasa na makazi yake. Na ili hii mkakati huu ufanikiwe, effort za washikadau wengi zinatakiwa zihusike. Kwa mfano, kuna government stakeholders kuanzia kwenye local government kama serikali za vijiji huku si mnahitaji au za mitaa, usharia, shahia, mamlaka za wilaya mpaka serikali za kitaifa kutumia wizara zetu kama hii MBF na MLF. Vile vile kuna taasisi ambazo sio za kiserikali zinahusika kuweka michango yao na civil society, alafu pia intergovernmental stakeholders. Yani sasa hapa ni zile nchi zote ambazo ni wadau katika swala la uhifadhi wa kasa.
Taarifa kupitia masuala ya kasa, kama amepanda, amekamatwa, amenasa kwenye nini. Kulikuwa na programu hiyo, na programu pia kutoa elimu kwa jamii ilikuwepo, na hao ni moja hapo ambayo ndio limeunda hii sehemu ya bwawa la La Nungwi. Yule alianzisha, mwanzilishi ilikuwa ni yule focal person kuhusiana na masuala haya, na ilikuwa pia kuna hawa FFI pia waliweza kusaidia katika mwaka wa 2005 na 6 mpaka ikafika kuundwa pia kamati ya kitaifa ya uhifadhi wa kasa. Kulikuwa wajumbe wake ni jamii, idara ya uvuvi, idara ya mazingira na watu wa MS wa utafiti. Na tafiti pia mbalimbali ziliweza kufanyika kupita kipindi hicho. Kasa alikuwa yule ambaye ameweza kupanda alikuwa anatagiwa ili kuweza kuona ile route wapi na wapi wanakwenda. Pia kuna kitabu tuliweza kutayarisha kitabu kwa ajili ya elimu maisha ya kasa.